Nimebeba mzigo mzito, moyo unalia. Njia za dunia hizi si rahisi, rafiki wa kweli ni ndoto. Mwenzako nimezidiwa na huu mzigo mzito, nikitokwa na machozi, nipe bega la kujificha. Hii siri ni siri ya huba, nimejificha kwenye kivuli cha hisia zako. Hii siri ni siri ya huba, ni siri inayotetemesha moyo wangu.
Bana, Chris Bando amerudi tena. Ukiwa Tanzania na una line ya Halotel, ni rahisi sana kuweza kupata bando la kila mwezi. Kuanzia GB 5 unapata kwa shilingi 7,000 na ukihitaji GB 7 unapata kwa shilingi 9,000. Ni rahisi sana. Nakutajia namba zake hapa. Utafanya malipo kwa lipa namba. Baada ya kufanya malipo kwa lipa namba, utachukua ujumbe wako wa muamala na utatuma kwenye hizo namba. Baada ya hapo, utaweza kuunganishwa bando lako. Ni rahisi sana na ni bei nafuu kabisa. Chris Bando ana namba 4, lakini mimi wacha nikutajie namba moja. Halafu zingine utazitazama hapo. Namba ya kwanza ni 0615754303. Hakikisha tu unapotuma pesa yako jina lisome Christopher Ruoga. Chris Bando, Kitonga tu. Tunazidi kuendelea na Kitonga.
Nikilala usiku, mwanga wako unaniparaza, mawimbi ya hisia. Siku za furaha zimepotea, maneno matamu sasa ni hadithi tu. Moyo wangu umebaki na maumivu, na siri ya huba imefunikwa giza. Siri ya huba moyoni mwangu imenifanya kuwa mfungwa wa maumivu. Nilikuwa nawe nikidhani ni milele.
Mwite basi mimi niongee naye kama umeshindwa kumwambia.
Kakaangu ni mbishi sana, hata nikimuita hatakuelewa.
Sawa, nimekuelewa, lakini nimekuomba muite, mimi nitaongea naye.
Kwani wewe unamtaka kakaangu sana wa nini?
He. Nice. Una panic. Ina maana hutaki kaka afanye kazi?
Mtoto mbona hapokei simu? Ana shida gani?
Mama,
Nakupigia simu yangu mbona upokei? Una shida gani?
nilikuwa nimelala, ndio nimeshtuka hapa.
Sasa huyu mwanaume wako amekuja hapa na ametoa maneno ya vitisho.
Mwanaume wangu? Nani tena?
Huyo unamuita Mo.
Mo. Hebu ngoja. Nakuja hapo mama. Nakuja sasa hivi.
So, boss, zile document ambazo nilikwambia tayari niko nazo hapo. Hizi hapa.
Revocatus.
Yeah. Huyo ndo aliyemuuzia Duma hiyo nyumba. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya hapa ni kubadilisha hilo jina kutoka kuwa la mmiliki wa zamani kuwa la mmiliki wa sasa ambaye ni huyo Duma.
Hivi wewe jina lako kamili ni nani? Maana nasikiaga tu RK RK lakini sifahamu.
Mimi naitwa Revocatus Tungaraza.
Sasa ili tuweze kubadilisha hizi document, itabidi umlete huyo Revocatus na huyo anayemuuzia wasaini makabidhiano.
Sasa madam, kwani hauwezi ukachezesha tu hapo tukasaini alafu mimi nikakutoa hela kidogo tu hapo tukamaliza mchezo?
Unasemaje? Unataka kunipa rushwa mimi?
Ah, no, no. Hapana, sio hivyo.
Utaacha hizo document hapa. Nenda kalete hao watu.
Mama, imekuwaje?
Mimi nilikwambia mwanao, lazima itakuwa lawama. Sasa huyu kijana amekuwa mbogo. Ana hasira na wewe, anakutafuta sana. Sijui hata ana mpango wa kukufanya nini.
Hebu ngoja kwanza mama. Yaani amekuja hapa amekwambia nini?
Anasema umemzungusha vya kutosha. Na jana mliwekeana miadi ya kukutana, lakini wewe haujaenda na wala haujamtafuta.
Kumbe huyu mwanaume hana akili. Sasa anakwambia hayo yote wewe anakuhusu nini mama yangu?
Sijui utajitoaje kwenye huu mtego Nice. Unajua huyu kijana yuko serious. Eh? Yaani mimi mpaka mtanipandisha pressure kwa kweli.
Hapana mama, wala hata usipate pressure. Mimi hii kesi niachie mimi, nitajua namna ya kuimaliza.
Nice. Nakwambia huyu kijana anataka kukufanya kitu kibaya.
Hawezi kunifanya chochote yule. Wewe kaa utulie mama yangu.
Sawa.
Karibu. Hey, wewe uliko wapi? Ulipotelea wapi?
Nilikoko kijijini kwa shangazi yangu.
Au umepotea sana eh? Karibu.
Asante. Mbona umekonda sana Shem? Uko sawa kweli?
Matatizo tu ya hapa na pale. Si unajua tena maisha haya. Kuna kesi moja tu inaniumiza kichwa sana.
Ni kesi aina gani mpaka imefanya umekonda hivyo?
Ni mambo tu ya kifamilia. Si unajua tena mambo ya urithi na nini hivyo.
Basi ungejaribu kutafuta mwanasheria.
Wanasheria yani, wanasheria wanataka hela, alafu mimi mwenyewe sasa hivi hali yangu sina kitu yani.
Oh, sasa ungetafuta ofisi ya mwanasheria mkuu, ungemwelezea shida yako angekusaidia.
Eti eh? Alafu kweli umeongea kitu cha maana sana. I say kesho itabidi nifanye hivyo. Karibu sana.
Asante Shem.
Mo, ni kwa nini unapenda kunivunjia heshima?
Kukuvunjia heshima kivipi sasa? Mbona sikuelewi?
Wewe umeenda nyumbani umemwambia nini mama yangu?
Mimi sijamwambia kitu chochote. Kwa nini amekwambia kitu gani?
Unajua ulichomwambia.
Kwa hiyo umekuja kunifokea au?
Leo sijaja kugombana na wewe Mo.
Ila umekuja kufanyaje?
Nimekuja kukupa unachokitaka.
Siri ya huba mapenzi, fungua macho yako moyo uone ninayoyapitia.
Mhm. Imekuwaje kwani?
Yule kiongozi mimi nimemfuata, nikamkabidhi zile document ili abadilishe majina. Amegoma. Na madai yake ni kwamba anataka wewe na RK muende pale mkathibitishe kama mmeuziana nyumba na mmekabidhiana kampuni.
Wewe si ungemwambia kama tunampa pesa? Umeshindwa kumwambia hivyo?
Nimemwambia amegoma. Unajua yule anasumbua kwa sababu yule ana njaa ndogo ndogo.
Kwani mshahara wake analipa shilingi ngapi?
40 million. Milioni 40 anapewa kwa mwezi ule.
Kwa hata tukisema tunampa milioni 20 hawezi kukubali.
Sasa kwa hilo nilikuwa bado sijamshirikisha. Sikumtajia dau. Kesho nitakapoenda kazini nitazungumza naye, afu atakachonijibu nitakuja kukupa mrejesho.
Hiyo mimi najua hawezi kuchomoa. Alafu mwambie afanye haraka haraka. Alafu nataka nitume watu kule wakamchomoa yule dogo pale. Faster.
Okay. Lakini wewe bwana, kwa makini sana. Usije ukaharibu mambo.
Wala usijali.
Nimebeba mzigo mzito, moyo unalia.
Hivi ilikuwaje mpaka Maria akawa na Veso?
Mimi kiukweli sijui chochote yani.
Unajua nimeshangaa.
Eti Maria ni mjamzito na wamepanga akijifungua wafunge ndoa wawe mke na mume.
Ni hapo sasa sina hata neno la kusema. Wache tu waoane. Na mimi ipo siku Mungu atanijalia nitapata mwanamke ambaye atanifaa katika maisha yangu.
Ina maana RK bado huna mwanamke?
Ni matatizo tu.
Hata mimi sina mwanaume. Yaani natamani niolewe. Nimechoka kuishi single.
Macho yakikuona raha minaona, nashindwa kusema, nabaki naguna. Kama mali sina nakupa mtima moyo.
Habari, hapa naongea na wale wote wenye changamoto mbalimbali za kiafya, na pengine changamoto yako imekuwa ikikusumbua kwa kipindi cha muda mrefu bila kupata suluhisho sahihi. Kama wewe unasumbuliwa na changamoto kama kisukari, matatizo ya figo, matatizo ya macho, homa ya ini, bawasiri, tezi dume, lakini pia bila kusahau wale wote wenye changamoto mbalimbali za afya ya uzazi kwa wanawake na wanaume, lakini pia bila kusahau wale wote wenye changamoto mbalimbali za afya ya ngozi. Ili ni suluhisho kwa ajili yako na haina haja ya kuendelea kusumbuka tena, bali suluhisho lipo mlangoni kwako. Kwa mawasiliano zaidi kwa ajili ya suluhisho la afya yako, tupigie kupitia simu namba 0799292956 kwa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu.